Akili yako ni kama chumba, ukikipamba kitavutia, usipokisafisha kitawatisha watu. Uhali gani mwanafamilia wa Success Path Network, each one teach one. Naitwa Kalungu Psychomotive, mtaalamu wa masuala mazima ya afya ya akili yako. Asante sana kwa wewe mwanafamilia wa SPN kwa kuendelea kutufuatilia kila siku ili uweze kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu afya yako ya akili, maisha, biashara pamoja na mambo kede kede. Hiki ni kituo bora kabisa cha SPN. Kwa hiyo endelea kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kadha wa kadha ambayo yatakusaidia kuweza kuboresha na kubadilisha maisha yako. Leo nataka tuzungumzie namna ya wewe kuwa msafi. Namaanisha msafi wa kiroho, msafi wa kimwili, msafi wa akili, msafi wa kimazingira unayoishi. Kama nilivyosema mwanzo kwamba ubongo ni kama chumba. Chumba ambacho akikaa mtu mwingine kitaonekana kisafi, lakini ukiwekwa wewe mwenzangu na mimi ni kichafu hatari. Yaani kuna wakati mwingine mtu anaweza akasingizia, sema hiki chumba yani sio kizuri kizuri. Wakati mtu mwingine anaweza akakipamba akawekea wallpaper, akapulizia zile air freshener kikanukia nukia. Sasa ukae wewe ndugu yangu. Dakika sifuri kishakuwa cheusi. Kwa maana yake ni kwamba kuna vitu fulani ambavyo unavihitaji kwenye maisha yako. Nataka tuanze na neno usafi. Usafi ni ile hali ya kitu kuwa katika hali inayovutia. Kama haunuki basi unanukia, na kama haunuki ujue unanuka. Usafi. Usafi wa mwili. Hebu fikiria. Unajiuliza pengine kila siku, mbona mimi marafiki hawadumu kwangu? Wewe uone. Kupiga mswaki upige mswaki, kuoga hauogi, kupendeza haupendezi, perfume hujipulizii. Sasa kwa nini wasidumu kwako? Life is all about connection. The world is coded by system. This system are coded by people. And people are the code. So you need to know how to connect the dots of this coded system. Maisha ni watu. Na watu wametengeneza mfumo. Na hiyo mifumo imeundwa na watu. Na watu ndio maisha. Inabidi ujue namna ya kuweza kuingia kwenye maisha yao ili uweze kujua namna ya kuweza kuishi nao vizuri. Usafi. Usafi wa kinywa. Na mtu mwingine anapayuka mambo mzima. Okay, sawa, mmefunga mfungo kanisani, lakini ndio usipige mswaki. Au sisi watumishi wa Mungu, unajua tukiwa kwenye ibada, tuko rohoni, hata mtu akisema haleluya, unaipokea tu amen, harufu huwezi kuisikia kwa sababu unakuwa rohoni. Wewe nakwambia mimi nazisikia harufu. Na asali ndio, lakini harufu za vinywa vichafu nazisikia. Hujaoga nitakwambia. Hujapiga mswaki nitakwambia. Mara nyingi nilikuwa nikifanya hivyo na watu ambao nimewahi kuambia wamenikataa. Wapo, niwahi kuambia. Lazima uwe mtu ambaye ni straightforward. Sio kila mtu atakwambia ukweli unaouma. Usafi wa mwili ni muhimu sana. Pulizia basi perfume ziko za 5,000, 2,000. Nukia nukia basi. Nasema mimi sijai kukumbatiwa na mchumba wangu, aunukii tatizo, unanuka, akukumbatie umwambukize hilo jasho. Badilika. Usafi wa mwili ni jambo la muhimu. Nyoa vizuri, Vaa vizuri. Kama una nguo chache basi zifue. Sio kwa sababu una nguo chache basi ndio unavaa kashati mpaka kananuka, kana harufu fulani hivi, kana stinki hatari. Na hiyo haifai kabisa ise. Usafi mwingine ni usafi sasa wa kiroho. Jitahidi basi uwe una purify roho yako, kusamehe mavisasi. Unakuta mtu kahifadhi vitu kibao kwenye nafsi yake, machuki, mavisasi. Yaani wewe ngoja tu nikifanikiwa. Yaani unajichosha ndugu yangu. Yaani ni sawa umebeba mizigo ya mtu mwingine alafu yeye hayupo. Yaani una kisasi paka cha mtu aliyekufa. Hiyo ni akili kweli? We haupo sawa. Unahitaji dozi ya afya akili ili uweze kuweka ufahamu wako katika namna mpya, ili uweze kuyafurahia maisha na kuiona dunia katika engo tofauti kabisa na hiyo unavyoiona kwa sasa. Unahitaji usafi wa roho yako. Safisha, samehe, sahau, anza upya, sali, omba. Itakusaidia sana kwenye maisha yako. Unahitaji pia usafi sasa. Unahitaji usafi wa mazingira unayoishi. Pengine nyumba unayoishi, achana na ndani.
Sasa unakuta pengine wewe, unajua wewe shangaa sana. Kwa sababu unaishi ndani eti nje ufagii au usafishi. Hiyo nayo ni hatari sana. Ukiona una hiyo dalili, hiyo kuna shida. Kwa sababu afya ya akili inaanzia kwenye mazingira ambayo upo. Ni kusafi? Kwa sababu ndivyo ambavyo ubongo wako pia ndani ulivyo. Vitu havijapangiliwa shagalabagla, taulo kule, soksi huko, vitu huko, hata kuna kulala mguu unaweka huku, ingine hivi. Yaani haujatulia tulia yani. Usafi wa mazingira. Ukipika osha vyombo. Ukipewa shukuru. Ukichafua safisha. Ukivuruga tengeneza. Ukitandua tandika. Ukiharibu rekebisha. Yani mazingira, ukichafua fagia. Jitahidi sana uweze kujali mazingira uliopo. Usafi wa mazingira ni kitu cha muhimu sana, kitakusaidia mno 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 mno. Lakini pia jambo lingine ni usafi wa akili yako. Sasa unahitaji kuisafisha akili yako kwa kuweza kusoma vitabu mbalimbali. Vitabu ni dawa. Unaposoma kitabu, maana yake unajaribu kufikiria kwa kutumia akili ya mtu mwingine. When you are reading books, that means you are trying to think by using someone's mind, someone's head. That's how it is. And that's the will. So you need to change yourself and commit yourself. Maybe to start reading books, finding a coach to train you, harnessing you, giving you direction, guidance. The problem with most of people, they're afraid. They aren't ready. That's a challenge. So are you ready? Are you serious? Upo tayari? Sababu kuna wakati mwingine watu waliojifunza wametumia muda mrefu sana kuweza kucondense taarifa na maarifa ili kusaidia kuweza kupurify hiyo akili ambayo tayari imekuwa exhausted au pengine imechafuka. Lazima ujifunze kujifunza. Learn to learn. Safisha akili yako kuangalia vitu sahihi. Sikiliza makala sahihi. Ingia kila siku SPN. Click pengine masomo ya Mr. Esden, Mr. Victor Mambene, Mr. Festo, Said Kasege, ya kwangu. Jifunze Mr. James, jifunze Mr. Joel kule, sehemu tofauti tofauti, jifunze. Keep on learning, learn, learn. Life is all about learning. When you learn every day, or when you understand philosophy, or understanding philosophy is the best way to prepare yourself how to live and to die. Unajiandaa kuwa na mwisho mema baadaye kwenye maisha yako. So that's how it is. Ngoja niishie hapa, sina mengi na kukumbusha tu kwamba kuna ujuzi wa watu drip tosha kwa ajili ya mwili wako kuweza kurudisha hamasa na nguvu mpya ya kuweza kufanya na kuishi maisha katika namna sahihi. Unahitaji hii drip na unahitaji pengine dozi ya afya ya akili. Wekeza kwenye maarifa, nunua vitabu, lipia semina, tafuta watu wa kusimamia walipe. Yaani maanisha kujifunza, hautakuwa mtu wa kawaida. Life changes in such a way. You need to be ready to pay the price. That's all about. Naitwa Kalungu Psychomotive, ni follow Instagram kalungu_psychomotive. YouTube channel yangu unaifahamu, nenda pale search Kalungu Psychomotive. We subscribe tu pale. Do not look about maybe the unaweza kuangalia pengine okay, no, do not be in such a way. Just go for it. Nenda Instagram, follow Success Path Network, Kalungu Psychomotive pia kule. One, follow Twitter Kalungu Psychomotive. Lakini kama unahitaji huduma yangu ya moja kwa moja, mafunzo pengine kwako binafsi, mafunzo kwa taasisi yako, mafunzo kwa watu wako, mafunzo kwa watoto, mafunzo sehemu zote unazozijua duniani huko kote, wherever you are, I can reach you out. I'm available and accessible. I'm not limited by geographical location. I'm accessible. Asante sana Mr. Obedi nyuma kamera. Mimi sina la ziada mpaka kufikia hapa. Niwatakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa hapa SPN, Success Path Network. H1 Teach 1.